Waumini wa Kanisa Katoliki Ulimwenguni wanaomboleza kifo cha Pope Francis aliyeaga dunia mapema hii leo. Kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki amefariki akiwa na umri wa miaka 88, wengi wakimkumbuka kwa unyenyekevu wake pamoja na kuwajali wasiojiweza.
Wakatoliki wanaamini kwamba Papa maarufu Pope anawakilisha mstari wa moja kwa moja kurudi kwa Yesu Kristo. Anachukuliwa kwa mrithi aliye hai wa Mtakatifu Petro ambaye alikuwa mkuu kati ya wanafunzi wa kwanza wa Kristo mitume. Ingawa Wakatoliki wengi mara nyingi hutafuta mwongozo wa Biblia, wanaweza pia kugeukia mafundisho ya Papa ambayo yanaongoza imani na desturi za kanisa.
Scandalosa la esclusione dei migranti.
The exclusion of migrants is scandalous, indeed it's criminal.
Papa Francis amekuwa kiongozi wa Kanisa Katoliki kwa miaka 12. Mnamo Ijumaa Februari tarehe 14 mwaka 2025, Papa alilazwa katika hospitali ya Agostino Gemelli kwa siku 38 na kisha kurejeshwa katika makazi yake ya Vatican kwenye Casa Santa Marta ili kuendelea na matibabu yake ya bronchitis. Tangazo la kifo cha Papa linakuja baada ya Papa Francis kutumia siku zake za mwisho katika huduma ya kanisa, kushiriki katika maadhimisho ya Pasaka na kujionyesha hadharani.
Carissimi fratelli e sorelle, con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. La sua vita tutta intera è stata dedicata al servizio del Signore e della sua Chiesa. Ci ha insegnato a vivere i valori del Vangelo con fedeltà, coraggio e amore universale, in modo particolare a favore dei più poveri ed emarginati. Con immensa gratitudine per il suo esempio di vero discepolo del Signore Gesù, raccomandiamo l'anima di Papa Francesco all'infinito amore misericordioso di Dio uno e trino.
Que amen la pobreza.
Men of poverty, exterior poverty, simplicity and austerity of life, men who do not think and behave like princes, men who are not ambitious.
Sea la pobreza interior como libertad ante el Señor, sea la pobreza interior como simplicidad y austeridad de vida.
I think he was a pope of the developing world. He was a pope of the poor. He was a pope who spoke to and from the margins of society, and who was very conscious of the gaps which exist in society and the way that people erect barriers between themselves. And I think he, more than any pope I can think of in modern times, was able to speak over those barriers. I just have an image of him hugging people.
Mazishi ya Papa kwa kawaida yamekuwa jambo la kina, lakini Papa Francis hivi majuzi aliidhinisha mipango ya kufanya utaratibu mzima usiwe mgumu. Kifo chake kimeanzisha mchakato wa karne nyingi wa kumchagua Papa mpya. Papa mpya atachaguliwa na viongozi wakuu wa Kanisa Katoliki wanaojulikana kama makardinali, ambao wanateuliwa moja kwa moja na Papa na kwa kawaida ni maaskofu waliowekwa wakfu. Kwa sasa kuna makardinali 252 wa Kikatoliki ulimwenguni, 138 kati yao wanastahili kumpigia kura papa mpya, kwani wengine wana umri wa zaidi ya miaka 80, ambayo ina maana kwamba hawawezi kushiriki katika uchaguzi, ingawa wanaweza kushiriki katika mjadala wa nani anafaa kuchaguliwa.
Benedicat vos.
Wakati kati ya kifo cha papa na kuchaguliwa kwa mrithi wake, makardinali huongoza kanisa. Papa Francis ambaye ni mzaliwa wa Argentina alichaguliwa mwaka 2013 akawa papa wa kwanza kuwahi kutokea Amerika ya Kusini, eneo ambalo linachukua takriban asilimia 28 pekee ya Wakatoliki duniani. Kati ya mapapa 266 waliochaguliwa hadi sasa, 217 wametoka Italia. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Mary Wekesa.